Mzee wa Kilinge, tunajua kuwa siku ya kesho mna kiputa pale Zanzibar, mnacheza kimataifa, mnacheza klabu bingwa, lakini kuna hamasa zinaendelea. Tunafahamu kuwa Dar es Salaam kuna hamasa za Simba Sport Club. Hapo hapo nyinyi ilitakiwa na nyinyi muwe na hamasa. Hatujui kwamba hamasa zinaendelea au la, kutokana na tunaona tu hamasa za Simba zinaendelea huku Dar es Salaam. Haikutishi hii kuona kuwa Simba wamefanikiwa zaidi kuhusiana na hamasa kuliko Yanga?
Hebu rudia tena, rudia tena.
Au ndo Guantanamo Bay?
Rudia tena kwanza.
Kuhusiana na swala zima la hamasa, Simba Sport Club wanaendelea na hamasa kuelekea siku ya Jumapili, mchezo wao mkubwa kabisa pale Benjamin Mkapa. Na nyie tunajua siku ya kesho mnaingia pia kazini kuumana pale viwanja vya Amani Zanzibar. Hatujaona shamra shamra za hamasa kama Simba tulivyokuwa tumewazoea na Simba wanavyoendelea na hamasa zao. Leo siku ya nne kama nitakuwa sijakosea za hamasa za Simba, lakini upande wa Young Africa hatujaona hizo shamra shamra za hamasa. Mnahisi Simba wamefanikiwa kiasi gani kuhusiana na hamasa kuliko Yanga? Yanga tumeona bado mpo kimya, mnaongea tu mitandaoni na kwenye TV na sehemu nyingine, lakini kuhusiana na hamasa hatujaona ile hamasa ambayo kama Simba wanaoifanya.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na mimi ninapoulizwa maswali ya msingi sipendi kuto kuogopa kujibu. Umeelewa? Kwa sababu mimi sitegemei Yanga inipe kitu. Yaani nipe fedha. Naitegemea Yanga inipe furaha ambayo mimi na mimi inabidi niigaramie mimi furaha hiyo. Sijui unaelewa vizuri eh? Maana yake tafasiria ni nini ambacho tunachotaka kuongea, kwamba sitegemei Yanga ili niwe karibu na Yanga ndo nipate pesa. Sitegemei Yanga mimi waniite nipate pesa. Sawa eh? Na yani Yanga naitegemea wanipe furaha ya uwanjani kwenye pitch na maendeleo mengine ya klabu. Na maendeleo yanaleta na nani? Na mimi mwenyewe au sisi wenyewe wanachama. Sawa eh? Kutoa mipesa, kujitolea, mambo mbalimbali. Sijui unaelewa vizuri. Na kuingia uwanjani na kununua jezi na kujisajili kadi na mambo mengine. Sasa tukirudi katika swali lako ambalo leo unauliza, inabidi kweli lazima tukiri. Umeelewa eh? Inabidi tukiri watu wa Yanga sisi ni wazito sana. Hata kama ikitokea hamasa lakini hatujitokezi, inakuwa wazito. Hata kama jambo la msingi linatakiwa libustiwe, inakuwa sisi wazito. Kwa hili mimi siwe itakuwa mchoyo wa fadhila, itakuwa mtu ambao ninaweza nikaingia motoni pasipo na sababu za msingi kwa sababu ya mpira tu kutoka kuongea ukweli. Sawa? Kwa sababu sio dhambi mimi kuongea ukweli. Anayetaka kukasirika akasirike, anayetaka kupaniki apaniki, lakini kwenye ukweli tunafanyaje?
Ukweli usemwe.
Ukweli tunaongea. Kwa sababu wewe ukinichukia hili, basi inabidi na sisi Yanga Day tuache. Sijui naelewa vizuri hapa, naeleweka vizuri somo hili.
Fafanua, inawezekana mimi nimekuelewa vizuri lakini mtazamaji akawa hajakuelewa vizuri.
Ukinichukia kusema inabidi na sisi tujitahidi wa hamasa kama wanavyofanya wenzetu, tuamke, tuitike, umeelewa?
Kama wanavyoitika wenzenu.
Kama wanavyoitika wenzetu midunduka. Umeelewa vizuri? Basi ukiniambia Mzee wa Kilinge leo unapotea, basi inabidi tuache Yanga Day vile vile isiwepo. Kwa sababu Yanga Day si tumeiga.
Kumbe hapo ndo napata majibu sahihi sasa kwamba kama wanavyosema wakina Shabani Mpira Pesa kwamba kila kitu wale mabwana wametuiga sisi. Leo unakiri mzee wa Kilinge.
Sio kila kitu. Mimi nisiwe nafiki kwa sababu Shabani Mpira Pesa huyu kwanza tutakuja kwanza, kwa sababu unaniambia mtu ambaye anakunya bila kutawaza. Umeelewa vizuri? Huyo tutakuja. Sawa? Sio kila kitu tumeiga. Mimi ndo baba. Baba ambao Simba ni mwanangu. Sawa? Sasa mtoto akiwa tajiri sio kwamba baba hana akili. Malengo hayo, mifumo hiyo kakupa baba mtu. Sawa? Sasa mimi ninachokisema, narudi katika pointi jambo ulilouliza. Hatujaenda sehemu nyingine yoyote. Nimesema hivi, jambo la msingi ni kweli sisi wazito kwenye hamasa.
Wazito wenyewe.
Sisi wazito kwenye hamasa. Lazima tuongee ukweli. Lazima tupambane ukweli. Lazima jambo tuongee naye ukweli. Na hata ikiwekwa hamasa ni wazito kujitokeza uwanjani.
Mnakiri kuwa Yanga hamwezi kwenda kwenye hamasa bila chochote kitu?
Sawa? Chochote kitu vipi?
Yaani hamasa zenu labda mwambiwe supu, kuna supu au kuna pilau, mmepikiwa pilau pale Jangwani, ndio nyinyi Yanga mnaenda. Tofauti na hapo, kama kuna hamasa ya timu ambayo haina supu, haina chochote, nyinyi Yanga hamjitokezi.
Hawajitokezi.
Hata wale mainfluencer wenu nao hawaonekani.
Mimi nataka niseme jambo moja. Ili neno la supu kwanza waliache.
Kwa sababu ndo tunawaona Yanga wengi sana wakiwa wanajitokeza kwenye.
Nisikilize, mimi naongea kweli. Naongea kweli. Neno la supu tu inabidi likatishwe tu. Umeelewa? Ni neno zuri kwa sababu klabu yetu tunafika sehemu, tunafahamiana, tunacheka, tunafurahi. Umeelewa vizuri? Lakini ili neno moja ambalo inabidi lazima tulipunguze, tuliache. Kuna watu sasa hivi tumekuwa wazito kwenye neno la hamasa. Yaani kwanza mimi naangazania hapa. Tumekuwa wazito kwenye neno la hamasa la Yanga. Inavyokuja mechi iwe ya kimataifa. Umeelewa vizuri? Tumekuwa watu wazito. Hilo jambo hata mimi mzee wa Kilinge ikiwa mwenyekiti wa tawi, nisiwe nafiki, naongea kweli. Umeelewa vizuri? Naongea ni kweli kabisa. Ni point ambayo naongea. Anayependa kuchukia achukie. Na kama anachukia, mimi nimesema jeshi la mtu mmoja sitegemee chochote. Mimi ukinichukia nichukie tu, hakuna nini nitisha. Sawa? Ila kwenye ukweli naongea. Ni tumekuwa wazito kwenye hamasa kwa sababu ambayo iliyokuwepo ndani, mimi nitakuja kuisema baadaye mechi ikiisha.
Kwa hiyo unatamani kwa mbinu anazozifanya Ahmed Ally, ungetamani kwa siku moja Ahmed Ally ahamia hata Yanga ili mradi aendelee na mbinu hizo ambazo anazozifanya,
Yule simtaki hata amie, sababu ni mtu ambaye hajielewi. Yule simtaki, yaani usinikoroge huko. Huko mimi
kwa sababu amefanikiwa zaidi kwenye hamasa, kwa sababu
wewe bwana, nisikilize vizuri, nitageni interview yako. Usinipeleke neno la Ahmed Ally amie wapi? Amie Yanga. Yani siwezi kumchukua yule mwewe. Nimesema wanayeitika ni wenyewe wana Simba. Madunduka.
Kutokana na hamasa msemaji wako.
Hakuna cha msemaji wao, hakuna cha msemaji wao. Kwani hivi wewe unataka nisikilize vizuri, nisikilize vizuri.
nguvu ya msemaji wao.
Wewe uliwahi kumuona Manara anapenda anatembea na Kigoma? Nakuuliza ili wewe umpe sifa yule. Umewahi kumuona Manara anatembea na Kigoma? Manara alikuwa anaenda kwenye media tu. Anasema wana Simba inabidi tufanye jambo fulani. Si ndio alikuwa anaitika? Hiyo ni nature yao. Hiyo ni nature yao. Hata asipo huyo asipotembea na Kigoma yule. Umeelewa? Ni nature ya wao wenyewe medunduka kuitika. Umeelewa vizuri? Wanaitika. Sasa sisi tumekuwa wazito na sisi yani tumekuwa wazito kwenye hamasa na tujitokeze kwenye neno la hamasa kwa sababu gani? Yani tumekuwa wazito wazito. Ile tukisikia wanachinja nani? Wanachinja ngamia, sisi ndio tunajaa pale uwanjani. Na kila mtu anajifanya anajua kuongea. Ni kweli neno zuri la kuchinja ngamia na kutafuna kwa sababu ni wanayanga. Sawa? Lakini kwa ajili gani tunapenda kujitokeza kwenye ngamia kumtafuna au kutafuna ng'ombe? Alafu leo ukaambia wanaenda Buguruni kufanya hamasa, watu wa Yanga wanaenda wachache, wengine hawaendi. Sasa ili mimi kwa hili ninakiri, ninaongea ni kweli kabisa, sisi tumepoa. Hamasa inaleta vitu vingi. Nataka nikuambie kitu kimoja. Mnapokutana kwenye hamasa, mnaongeaga vitu vingi. Mnafahamiana tawi hili na tawi hili, wanachama hawa na chama hawa, na kuhamasishana pale. Mkitoka pale mnakaa pembeni, mnaambiana jamani, tunaenda kwenye mashindano, mechi hii mechi hii, mnapeana pale swaga. Ndio jambo la hamasa la kukutana pamoja, ndio linakuwa hivyo, kuiendea mechi na kuambiana nini tukaifanye, nini tuende tukaipambanie. Kuna vitu vingine sio vya kuongea kwenye media, kuna vitu vingine mkutanishwe mwe wengi pamoja, alafu mpambane.
Lakini la mwisho Kilinge, kuna mtu aliniambia kuwa inategemea na influencer mwenyewe, kwa sababu ma-influencer wa Yanga inasemekana ni wana ubinafsi zaidi ya ma-influencer wa Simba. Sijui hilo lina ukakafu gani kwa upande wako?
Mimi neno la Memfresa wa Simba na Memfresa wa Yanga nitakuja kuliongea mechi kisha.
Mechi ikiisha.
Mechi kisha nalo la kuzungumza.
Unalo la kuzungumza. Basi sawa, nikushukuru sana.